Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Jux pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu bwana, kuliwezaga kutokea na tatizo la video ya kwake Jux ambayo amemshirikisha wimbo ambao kamshirikisha Diamond Platnumz ambao unaitwa Enjoy. Iliweza kufutwa na jamaa ambaye ni Saproguano, msanii kijana tu kutokea huko Kongo, na kwa madai yake ni kwamba alifuta video kwa mara ya kwanza alifuta audio lakini akaja wakawa wameamaliza na nini wakaongea, so akadai kwamba jamaa walielewana, kuna vitu ambavyo uongozi wa Jux walitakiwa kumpatia yule Saproguano msanii, lakini baada ya uongozi wa Jux kuonekana kwamba umefanya janja janja na hawajampatia hayo malipo ambayo walipaswa kumpatia, so jamaa ikabidi ashushe pia na video, lakini audio tayari ilikuwa imesharudi, na uongozi wa Jux wakasema jamaa amefanya hivyo, amepiga copyright claim video kwa sababu audio hawezi tena. So inavyoonekana ni kwamba kuna upinzani hapo kwamba huyu hapa anasema kuna vitu ambavyo anatakiwa apewe, sijui ndo malipo sijui nini, lakini uongozi wa Jux wanasema kwamba jamaa kuna kwenye ule wimbo wake ambao anasema wamecopy beat ya hiyo ya Enjoy, kuna wimbo wake Saproguano ambao unaitwa I Found Love, ambapo uongozi wa Jux wanasema ni vitu vidogo sana ambavyo vinafanana fanana tu, na YouTube wakiona kwamba kuna kitu au kuna madai fulani alafu kuna kakitu kadogo tu ambako kanafanana labda na cha kwako, alafu kuna muhusika anadai kwamba oh, bwana mimi huyu kanikopi, basi YouTube waga wanashusha bila kujali nini wala nini. Kwa hiyo sasa hivi inavyoonekana ni kwamba uongozi wa Jux wamepambana pamoja na wale madistributor wa nyimbo za Jux wamepambana kwelikweli, na sasa hivi bwana video imesharudi na iko hewani. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwagharimu hawa kina Jux ni kwamba mpaka sasa hivi ile audio haingizi pesa ambapo YouTube wamesema kwamba inabidi wafanye kwanza uchunguzi wao waweze kuona kwamba je, ni kweli Saproguano anachokidai yupo sawa au la. Alafu YouTube wakishajiridhisha kwamba ni kweli Saproguano hayupo sawa au uongozi wa Jux wameweza tu kusingiziwa na nini, so manake ile account ya YouTube ya Saproguano itafutwa na wimbo huo wa Jux wa audio utarudishiwa matangazo, utarudishiwa manake utaanza moja kwa moja kuanza kuingiza pesa. Unaona bwana, lakini kwa sasa hivi hauingizi pesa. Sasa hatufahamu kwenye hii video imeweza kurudi, lakini je, itaingiza pesa au la? Sasa hicho kitendo kiukweli kimemkwaza Jux, lakini pia kimemkwaza Diamond Platnumz sana. Na Diamond Platnumz anasema kwamba ni vile tu wao wamejaliwa hekima na busara pia, na anasema Mwenyezi Mungu azidi kutupa hekima na busara, kwa sababu huyu kijana kuna kitu anataka kufanywa lakini ndo hivyo Mungu tu aendelee kutupa busara la sivyo basi huyu kijana aidha kuna wangemfungulia sheria, wangemfungulia kesi lakini Diamond Platnumz anasema ni busara tu za Mwenyezi Mungu ndo ziko zinawaongoza, au kama sivyo basi kuna kitu kingine ambacho wangemfanya huenda kikawa kikagharimu hiki ambacho Saproguano anakifanya kwenye wimbo huo wa Jux Enjoy. Jux ameweza kupost hapa video na kusema kwamba music video ya Enjoy featuring Diamond Platnumz tayari imerudishwa YouTube. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. We back now. Keep on enjoying good music. Asanteni sana. Linki in my bio. Diamond Platnumz hapa alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment na kusema kwamba kijana analazimisha sana kufanywa kitu. Insha Allah Mwenyezi Mungu aendelee kutupa hekima na busara. Unaona bwana. So huyu hapa Diamond Platnumz anasema kijana ni kama analazimisha kuweza kufanywa kitu, lakini poa tu. Mwenyezi Mungu acha aendelee kutupa hekima na busara. Yakaja akasema sema yule dogo bwana akamatwe abakwe. Yakaja akasema kwamba hayo ndo mawazo yako uliofunzwa kwa Baba Beki. Yakaja akasema kwamba usikute ni kiki. Anasema dude lirudi tena trending, maana nyie wasanii. Yakaja akasema sio kiki aisee, hili dude ni kali linaenda bila kiki. Yakaja akasema kwa kweli huyo jamaa anataka nini sasa? Maana muda wote analitoa. Yakaja akasema anataka haki yake, hapo ingelikuwa ni wewe ndo ungejua anachokipitia. Yakaja akasema haki gani anatafuta? Anatafuta tu kiki huyo mpuzi. Mbona hajashusha who is your guy? Anasema kwamba ya Tiwa Savage na Cipro. Anasema maana hiyo ENJOY zinafanana kabisa na Who is your guy. Yakaja akasema labda hujasikiliza wimbo wake. Anasema tuacheni ushabiki, tuweke ushabiki kando. Anasema kwamba waliiba guitar melody ya Cipro wakachukua style ya ba, ya nani, ya bass. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu alijua akishusha ya kina Mondi ataenda mjini. Ngoma ziko nyingi tu za hivyo na hiyo melody. Kwa mfano hata ya hiyo ya Who is your guy, pia melody ni ya ENJOY. ENJOY wamesample everything from Who is your guy. Niko sure hata Jux mwenyewe ameshangaa aliyejitokeza mwingine. Si ajabu kina Jux hawakuwa hata wanamjua. Lakini yule dogo anasema kwamba Jux na huyo dogo wanafahamiana, na huyo dogo bwana alimtumia mara ya kwanza huo wimbo Jux, wimbo wake ambao unaitwa I Found Love upo na nimesikiliza, of course kuna vitu ambavyo vinafanana kwenye beat. So dogo anasema nilimtumia huo wimbo, nilikuwa nataka nimshirikishe na nini, lakini mwisho wa siku makubaliano yakashindikana. So amekuja na kukaa na shangaa Jux kashatoa hiyo ENJOY ambayo inafanana na ngoma ambayo aliwahi kumtumia. Sasa sijui ni kweli dogo yuko sawa au la.